Gavana wa KhirKiv amesema kwamba shambulizi la Russia kwenye bweni jana Jumatano limeua watu 7 na kujeruhi 16. Oleh Syniehubov amesema kwamba wanajeshi wa Russia wamepiga makazi ya watu katika mji huo ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine wakitumia makombora ya masafa mafupi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameandika kwenye mtandao ya kijamii akisema kwamba inauma sana na ni uchungu kwa watu wote wa Ukraine. Zelensky amesema kwamba shambulizi hilo limewalenga raia bila sababu yoyote na halina uhalali na linaonyesha kuwa mshambuliaji ameishiwa nguvu. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amewasili katika mji wa Lviv nchini Ukraine kwa mazungumzo na Rais Volodymyr Zelensky na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Erdogan anayeonekana kuwa mpatanishi mkubwa ataitumia ziara yake ya kwanza nchini Ukraine tangu vita vya Ukraine vilipoanza miezi 6 iliyopita kutafuta namna ya kupanua usafirishaji wa nafaka kutoka Ukraine. Guterres anaangazia zaidi namna ya kudhibiti hali ya mvutano katika sehemu yenye nguvu za nyuklia inayodhibitiwa na wanajeshi wa Russia. Zelensky ni mwenyeji wa viongozi hao wawili na mkutano unafanyika mbali na eneo kuliko na mapambano katika mji wa magharibi wa Lviv ambako juhudi za kidiplomasia zinaendelea kutafuta namna ya kumaliza vita hivyo. Jeshi la anga la Taiwan limefanya mazoezi ya mizinga ikiwa ni ishara ya kujibu mazoezi yanayotekelezwa na wanajeshi wa China katika bahari karibu na Taiwan. Wanajeshi wamefanya mazoezi kwa kutumia vifaa vya kuzuia mashambulizi ya makombora ya angani. Jeshi la China lilianzisha mazoezi ya kurusha makombora Agosti 4 katika sehemu za kaskazini, mashariki na kusini mwa Taiwan. Mazoezi hayo yalionekana kama ya kutaka kuitishia Taiwan. Na madereva wa treni wamefanya mgomo katika kituo cha Euston mjini London, wakati maelfu ya wafanyakazi wamegoma wakidai nyongeza ya mishahara na mazingira mazuri ya kazi. Mgomo wa madereva wa treni umeathiri usafiri kote nchini Uingereza. Mgomo huo ni wa hivi punde katika matukio ya migomo ambayo yameongezeka nchini Uingereza kutokana na kuongezeka kwa bei ya chakula na mafuta. Katibu mkuu wa madereva train Mick Lynch amesema kwamba wafanyakazi wamechoshwa na kiwango cha chini cha mishahara. Maelfu ya wafanyakazi wa treni wamekuwa wakigoma tangu mwezi Juni na migomo kadhaa imepangiwa kufanyika wiki ijayo kote nchini.